Mheshimiwa Mohamed Aboud amewaagiza wafanyakazi hao kumalizia kazi zilizobaki ili mitambo hiyo iweze kufungwa ifikapo Jumatatu na kuweza kufanya kazi za bajeti kama ilivyokusudiwa. Amesema kuwa Wizara ya Fedha tayari imeshakamilisha wajibu wake, hivyo ni jukumu la watendaji wa idara hiyo kukamilisha kazi zilizobaki kwa wakati kwa ajili ya kukiwezesha kiwanda hicho kufanya kazi za serikali kama Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alivyoagiza.
Hatuwezi sasa kurudi nyuma kwa agizo hilo. Ni agizo ambalo Mheshimiwa Rais alitoa, lazima sisi tulitekeleze. Na hichi ndio kigezo cha uwezo wetu wa kufanya kazi. Sote wajumbe wa kamati, uongozi wa kiwanda, uongozi wa wizara, kigezo chetu cha kukamilisha uwezo wetu wa kufanya kazi lazima Jumatatu Mungu akitupa hai mashine ifungwe. Vinginevyo wenzetu wengine itabidi tupungue katika kazi.
Akitoa maelezo juu ya kazi zilizobaki, mkurugenzi idara ya upigaji chapa na mpiga chapa mkuu wa serikali ndugu Mohamed Suleiman amesema ni pamoja na kuweka mfumo wa umeme ndani ya kiwanda hicho, kukamilisha dari na pamoja na mlango wa geti. Kiwanda hicho kitakapokamilika kinatarajiwa kutoa huduma kwa taasisi za serikali pamoja na binafsi na kitagharimu zaidi ya shilingi bilioni 12 hadi kukamilika kwake na kitaweza kuongeza ajira kwa vijana. Mimi ni Hadia Kombo, ZBC.